Tazame Yesu tu, acha kuangalia shida yako. Yupo Yesu anayeweza. Nne, epuka kufikiri mawazo hasi kila wakati. Haleluya. Epuka kufikiri mawazo hasi hasi kila wakati. Unajua kuna watu yani wamejihesabiaga haki za kushindwa shindwa tu yani. Mimi yani kwetu sisi maskini. Kwetu sisi yani maskini. Jamani, Mungu anatoa kutoka maskini na kumfanya kuwa tajiri.
Amen.
Anasema yeye alifanywa maskini ili wewe uwe tajiri.
Amen.
Kwa nini ujihesabie kushindwa shindwa tu? Na mimi nakataa sana watu wenye kukiri mambo hasi hasi kila wakati. Mimi nataka watu wanaokiri ushindi daima siku zote.
Amen.
Najua hao ndio wenye tumaini, wanamwamini Mungu aliye hai.
Amen.
Na hao ndio ambao wanapokea majawabu kutoka kwa Bwana.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kila wakati ukiri tu, yani kiri kushindwa shindwa. Jamani, hebu kiri ushindi. Haleluya.
Amen.
Kiri ushindi. Mwambie pamoja na kwamba hili jambo madaktari, lakini najua kwako upo ushindi. Jamani, haleluya.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Acha kauli, acha zile ulizosikia, habari ulizozisikia huko za yani hasi, mtazamo hasi wa kushindwa shindwa. Yupo Mungu aliye hai anaweza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tano. Jibidishe kufanya mambo ya Mungu zaidi. Unapokuwa kwenye wakati ambao unapitia changamoto, hebu jibidishe na kuwa karibu, kujikibidisha kwenye mambo ya Mungu zaidi. Sawa sawa. Ili kuondoa kila wakati uwe unafikiri fikiri na kutayani na kuwazawaza, au ukijikibidishe kwenye mambo ya Mungu yenye kujenga ufalme wa Mungu. Nataka nikwambie hayo mengine yote yanakaa pembeni. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema utafuteni kwanza na hayo mengine yote nitafanyaje?
ufalme
Mtangulize Mungu kwanza, alafu yeye atatenda hayo ya kwako. Sasa kuna watu wametanguliza kufanya ya kwao, wanafanya ya kwao, yaani ya Mungu wameyaweka pembeni. Nataka nikwambie wewe hauko pamoja na Mungu. Utakwenda na mambo yako na bidii zako, lakini anasema yeye ajengaye nyumba, alindaye mji, Bwana asipoulinda afanya kazi nini? Bure. Utaona Mungu akitenda kabisa, nakwambia. Sina hofu na wala sina mashaka na wala sikwambii kitu ambacho sicho. Anasema hakuna mtu aliyemtumikia Mungu alafu Mungu akamwacha. Jamani, si ndivyo? Neno la Mungu linasema hivyo. Hakuna aliyejitoa wakati wote akatumika. Hata Petro alijua hilo, anasema Bwana, tumejitoa, tumekufuata wewe, tumeacha kuvua, tumeacha biashara. Wakina nani walikuwa watoza ushuru? Wakina Zakayo, wakina Mathayo walikuwa ni watu watoza ushuru kule TRA, wanapokea mahela mengi mengi. Tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Nataka nielewe Yesu. Anasema hivi, hakuna aliyeacha sijui nini na nini na nini akapata hasara. Anasema mtapata mara 100 wapi? 100 duniani. Lakini na uzia pia mtaupata. Yaani sio 100 tu. Matatizo, shida hazitakuwa kwamba sio kwamba zitakuwa zimeondoka, bado mtapata na uzia, mateso na kila kitu mtapata. Na baadaye uzima wa milele. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Ndio maana tunawaambia hata mtu aliyeokoka jana, juzi na lini kwamba jamani, kwa Yesu sio tambalale. Kwa Yesu sio mteremko. Kwa Yesu kuna mabonde na milima, kuna misitu, kuna vikwazo, kuna njia iliyosonga, kuna kukataliwa. Jamani, kwa Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, mtu ananielewa hapa? Ndio maana si kwamba nakutia moyo kwamba wewe ndio basi tena utapata shida. Shida zitakuwepo. Haleluya.
Amen.
Kukataliwa kutakuwepo. Marafiki watakutenga, ndugu watakutenga, hata wazazi wako watasema huyu amefanya nini. Lakini nataka nikwambie habari njema ni hii. Anasema hakuna aliyenifuata mimi akapata hasara. Anasema utapata mara 100 na baadaye utapata nini? Uzima wa milele. Jamani, haleluya.
Amen.
Piga ua garagaza, kwa Yesu siondoki ng'o.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Amini wasahau, nikutie moyo asubuhi ya leo. Songa mbele, usiogope. Wewe uliyeamini usiogope.
Amen.
Makamanda tupo, tunasonga mbele.
Amen.
Jamani, haleluya. Tunasonga mbele na Yesu wetu, hatuna mashaka, tunaringa. Haleluya. Hata wakisema tunaringa. Mapepo yakija tunayapiga teke, tunalinga. Wala hatuna hofu ya wachawi, tunalinga kwa sababu tunaye Yesu mshindi wa washindi, ambaye asubuhi ya leo tumejifunza ya kwamba Yesu Kristo ni mshindaji wa kweli, ameshinda ili apate kushinda na kuzifungua zile mihuri ambazo watu walilia wamekosa matumaini. Kama asubuhi ya leo wewe uliyekosa matumaini umekuja unalialia, nataka nikwambie yupo Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya. Akiwa kifua mbele anasema nitakwenda kuzifungua hizo muhuri ili kwamba niweze kuwasaidia wanadamu waweze kupata neema ya wokovu, maana hakuonekana ambaye aliweza kukishika kile kitabu. Anasema Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo, yeye akaenda pale.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Akiwa yani, si nielezaje jamani? Yani tunatembea kifua mbele.
Amen.
Hatuna mashaka.
Amen.
Tunalo tumaini, tunaliona mbele. Kuna wengine hawana matumaini, wanaidiwa kuozeshwa wake sio wenye macho makubwa. Hakuna cha wake wenye macho makubwa. Mbinguni anasema hakuna kuoa wala sawa sawa. Kwa hiyo pole sana nyinyi ambao hamjaolewa na kuoa. Mambo haya ni ya duniani, kule mbinguni ni kaka na dada. Oh, haleluya. Kule ni kaka na nani? Na dada. Mke wangu, mke wangu, hakuna mke wangu, mke wangu, kule ni kaka na dada, na yani kule mnaonana. Hakuna kuoa wala kuolewa. Wote na bibi harusi. Jamani, haleluya. Na hiyo utaipata tu. Jamani, alioa mke wa kwanza akafanyaje? Mume wa kwanza akafanyaje? Mume wa pili akafanyaje? Mume wa tatu akafa. Mke wa nne, mke wa tano. Sasa jamaa kauliza swali. Hivi bwana mkubwa, kule mbinguni tukifika, huyu sasa atakuwa mke wa nani? Jamani, haleluya.
Amen.
Tukamwambia mpumbavu, mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo hebu ondoa mtazamo ya huku duniani, kule ni story nyingine, ni habari nyingine kabisa. Jamani, haleluya. Anasema tutakuwa kama malaika. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya. Jambo la mwisho, hutakiwi kuogopa habari mbaya. Hebu acha kuogopa.